Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya unajimu wa nyota ambavyo vinajiri Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Na siku ya leo mada yetu tunazungumzia ukiota ndoto za utupu wa nyuma. Mara nyingi tumekuwa tukizungumzia aina mbalimbali za ndoto, lakini siku ya leo tunataka tuzungumzie kuhusu ndoto hizi. Utupu wa nyuma katika ndoto unawakilisha mume au mke au pesa. Vile vile ni dalili ya mtu wa hali ya chini au hali duni. Ni mwanamuziki lofa au mpiga ngoma lofa au mtu asiyeweza kuficha siri. Ndugu wa karibu ambaye huwezi kumuoa au kuolewa naye. Mtu akiota utupu wa nyuma yake umeziba, yani mtu yoyote akiota utupu wa nyuma yake umeziba, hiyo ni dalili ya kwamba mtu huyo au muotaji anakaribia kifo chake au kifo chake kiko karibuni. Kwa mtu yoyote atakayeota ndoto hiyo ina dalili mbaya. Mtu akiota utupu wa kijana wa kiume wa nyuma ni dalili ya kutengana na mtu wako au mpenzi wako au kwenye ndoa yako. Na mtu akiota ameuona utupu wa nyuma wa mtu mzima, hiyo ni dalili ya kutokea ugomvi mkubwa. Yaani ukiota ndoto hiyo ni dalili ya kutokea ugomvi mkubwa. Na mtu akiota amekatwa au amejikata sehemu yake ya utupu wa nyuma, hiyo ni ishara ya kuvunjika kwa familia yake, ndugu zake, yeye na ndugu zake, au ishara ya kuachana na mume au mpenzi wako. Mtu akiota ameuona utupu wa nyuma wa mama yake mzazi ni ishara ya kuharibikiwa au kuvurugika kwa mambo yako, yao ya kibiashara au ya kimapenzi, ikiwa utaota ndoto hiyo. Na mtu akiota anatoka damu kwenye utupu wake wa nyuma ni ishara ya kupata fedha. Na mtu akiota anajiona anakunywa, mtu akijiota amejiona anakunya yeye mwenyewe ni ishara ya kutumia fedha nyingi katika jambo ambalo litakuletea pesa. Na mtu akiota anauona utupu wa nyuma wa mwanamme au mwanamke asiyemjua ni ishara ya kupoteza mali na utapata kupoteza mali au utapata ugumu katika kupata pesa ukiota ndoto hiyo. Na mtu akiota anatoka minyoo katika utupu wake wa nyuma, hiyo ni dalili ya kuharibikiwa au kukimbiwa na watoto au kupoteza mtoto wa kike katika njia ya kifo au msiba. Na mtu akiota samaki anatoka katika utupu wake wa nyuma, ni kwamba mkeo atazaa mtoto wa kike mwenye sura mbaya. Vile vile mtu akiota anamuona mwanamke anacheza ngoma, yani mtu akiota amemuona mwanamke anacheza huku utupu wake wa nyuma unaonekana, kwa muotaji atapata msiba. Muotaji aliyeota ndoto hiyo atapata msiba. Tuwakaribishe katika vipindi vyetu vinavyofuata vya unajimu wa nyota ambavyo vinajiri Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Na ukiwa na tatizo lolote linalohusu nyota, tupigie namba 0713 34 09 48 na 0765 40 74 33. Namba yetu nyingine ni 0787 43 21 48. Kumbuka hizi namba hazibadilishwi, ni namba ambazo zinatumika miaka na miaka. Na ukiwa na tatizo lolote, ukihitaji kufika ofisini kwetu, utapiga kwa ajili ya maelekezo, na ofisi yetu iko Tanzania, Dar es Salaam, maeneo ya Kifuru, kwa wale wa mikoani na walioko nje ya nchi. Ukitaka kuingia katika chaneli yetu ya YouTube ni rahisi sana kujua mambo mbalimbali au kujifunza elimu ya nyota kwa kuandika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.